Tusome wote hapo, nataka tusome wote Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8. Haya. Kwa hiyo niseme moja, mbili, tatu. Lakini mmeshafungua wote na kwenye simu zenu. Haya. Moja, mbili, tatu. Lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria hata mwisho wa nchi. Bwana asifiwe. Hiyo ndio kazi ya Roho Mtakatifu, ni wa muhimu. Bwana asifiwe. Huwezi kuhubiri huna Roho Mtakatifu, huwezi kuhubiri wewe, huwezi. Yaani hata ukawa mjanja kiasi gani, huwezi. Utahubiri kwa ujanja siku hii moja, siku mbili, lakini hutaendelea. Kwanza utapigwa, unaona, hutaendelea. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Wakristo wengi, utangulizi wangu nimeandika, Wakristo wengi hawaelewi kuwa tofauti ambayo ingelikuwepo ikiwa kusingelikuwepo Roho Mtakatifu. Unaona? Yaani hawaielewi hiyo tofauti. Yaani kama Roho Mtakatifu asingelikuwepo, unaona nini kingetokea? Bwana asifiwe. Moja, kama Roho Mtakatifu asingekuwepo, kama Roho Mtakatifu asingekuwepo, ni uhakika ninachoongea kama Biblia ilivyo, uumbaji usingekuwepo. Yaani hivi vitu unavyoviona visingekuwepo, wala wewe na mimi tusingekuwepo. Sijui kungekuwa upepo tu au kama maji yale yaliyokuwepo huko juu ya uso wa nchi ilivyokuwa, ingekuwa hivyo hivyo tu, hakuna uumbaji unaoendelea. Bwana asifiwe. Lakini tupo leo na vitu tunavyoviona hivi na vingine viko mkononi mwako, nguo ulizovaa, sijui vitu gani, ni Roho Mtakatifu amehusika kwenye uumbaji. Bwana asifiwe. Kwa hiyo asingekuwepo Roho Mtakatifu, uumbaji usingekuwepo, usingekuwepo. Hiyo ni namba moja. Kwenye Mwanzo 1:2, naomba msomaji wa haraka soma hapo.
Mungu inasema,
Amina.
nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema, iwe nuru, ikawa nuru. Mstari wa 4, Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu Roho alikuwepo ndio uumbaji unafanyika. Bwana asifiwe. Lakini asingekuwepo, niwaambie, hakuna kingetokea, hakuna uumbaji ungetokea, hakuna. Yaani hata mimi na wewe sijui tu ingekuwa ni mawe, sijui ni vitu gani, sijui ni maji, sijajua. Tungekuwa maji tu au upepo tu. Bwana asifiwe. Ayubu 33 mstari wa 4, alafu tutahama hapo. Maana yake hata viumbe hai visingekuwepo. Viumbe hai ambavyo viko baharini, viko nchi kavu, vingine viko angani, unaona, visingekuwepo. Ayubu sura 33 mstari wa 4, naomba msomaji wa haraka soma hapo.
Ayubu 33 na ule mstari wa 4 na Mungu inasema, Roho ya Mungu imeniumba na pumzi za Mwenyezi hunipa uhai.
Amina. Roho ya Mungu imeniumba na pumzi za Mwenyezi hunipa uhai. Kama Roho Mtakatifu asingekuwepo, hata Ayubu asingethibitisha hili. Bwana asifiwe. Lakini anathibitisha hili kwa sababu Roho alikuwepo. Ndio anathibitisha uumbaji wa Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Ndicho anachokisema hapa Ayubu. Anasema Roho ya Mungu imefanya nini? Imeniumba na pumzi za Mwenyezi hunipa uhai. Namba 2.
Biblia isingekuwepo. Roho Mtakatifu asingekuwepo, hata Biblia isingekuwepo. Roho Mtakatifu ndo aliyewawezesha, unaona, kuwavuvia watu ambao wameandika hii Biblia. Walivuviwa na Roho Mtakatifu. Kama asingekuwepo Roho Mtakatifu, hao wangevuviwa na nani? Biblia isingekuwepo. Bwana asifiwe. Isingekuwepo. Na maandiko yapo kwenye Biblia, na ni Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 21. Tusome tu haraka haraka. Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 21. Msomaji, Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 21. Sura ya kwanza mstari wa 21.
Nasoma.
Amen.
Maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali mwanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu.
Amina. Wanadamu walinena yale yaliyotoka kwa nani? Kwa Mungu, sio kunena tu, wakiongozwa na nani? Na Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Kama Roho Mtakatifu asingekuwepo, Biblia mnayoiona hii hakuna, isingekuwepo. Bwana asifiwe. Isingekuwepo. Na andiko lingine nafikiri tumelisoma, hatujalisoma, Yohana sura ya 14 mstari wa 26. Hilo andiko tu. Nani liandike tu maana linathibitisha hilo hilo. Yohana 14:26. Namba 3, tusingekuwa na nguvu. Unaona? Roho Mtakatifu asingekuwepo, tusingekuwa na nguvu za kutuwezesha sisi kuhubiri Injili. Roho Mtakatifu asingekuwepo, nguvu ile sisi ya kuhubiri Injili ingetoka wapi? Kuna watu ambao wamejaribu kuhubiri kichwa kichwa Injili, wameshindwa. Unaona, wameshindwa. Lakini sisi Injili inaendelea, si ndio? Injili inaendelea. Injili inaendelea kwenye kanisa la watu wa Mungu. Injili inaendelea kwa sababu Roho Mtakatifu yupo anayewasukuma wahubiri kuendelea kuhubiri Injili bila kuchoka. Bwana asifiwe. Hilo ujue, tusingekuwa na nguvu wala ujasiri wa kuihubiri Injili. Matendo ile 1:8, wewe andika tu hiyo, tumeshaisoma. Namba 4, pasinge kuwepo na imani yoyote. Imani hii ya kumwamini Kristo. Unaona, hii imani tulio nayo hii tusingekuwa nayo. Tusingekuwa nayo. Bwana asifiwe. Haya, maandiko utaenda kuyatafuta mwenyewe. Yako mengi tu yanayothibitisha masuala ya Roho Mtakatifu kutuwezesha sisi kubaki kwenye imani. Bwana asifiwe. Namba 5, tusingezaliwa upya. Yaani wewe usingeokoka. Kuzaliwa upya maana yake ni kufanya nini? Ni kuokoka. Usingeokoka. Kusinge kuwepo na wokovu duniani hapa, usinge kuwepo. Wokovu upo ni kwa sababu ya Roho Mtakatifu aliyepo. Bwana asifiwe. Ndio wokovu unaendelea mpaka leo kwa sababu Roho Mtakatifu yupo. Kama Roho Mtakatifu asingekuwepo, niwaambie hata sisi hapa. Kuna mtu amezaliwa akiwa ameokoka hapa nani? Nani? Mimi mwenyewe nimeokoka ukubwani. Na ninyi wengine mmetafuna dhambi wewe, alafu nakuja kuokoka ukubwani, si kweli? Si ndio? Jamani, si ndio? Alafu watu wanavyo, yani ukiingia kwenye habari ya dhambi, watu wanavyojifanyaga watakatifu hivi. Watakatifu wapi? Hata mimi nilikoroganya mchanga na zege, sijui na vitu gani nilivikoroganya sana. Unaona? Lakini Roho Mtakatifu akaniona, ambia, ngoja nimuondoe huku, nikaokoka. Bwana asifiwe. Kama sio Roho Mtakatifu usinge. Wengine hapa huenda ingekuwa makaburi mengi kama sio Roho Mtakatifu. Inawezekana hata na mimi ningekuwa kaburi. Ningekuwa kaburini. Wenzangu niliokuwa nao, marafiki wale niliokuwa nao maisha ya duniani, wengi ni makaburi tu. Wengi.
Yaani napiga hesabu ni wengi ambao walikuwa rafiki zangu, watu wa karibu, wengine nimekuwa pamoja, wengine nimesoma nao, unasikia tu ameshakufa, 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 ameshakufa. Hivi wewe ni nani? Ni Roho Mtakatifu ndio sababu ya wewe kuwepo. Bwana asifiwe. Ndio sababu ya wokovu ni Roho Mtakatifu. Kama sio Roho Mtakatifu kuwepo, wokovu usingekuwepo, wewe wala usingeokoka wewe. Kwani umempa nini wewe Mungu? Ulimpa nini? Ulitoa sadaka kubwa? Haya, kwenye Yohana 3:3 naomba soma hapo. Yohana sura ya 3 mstari wa 3.
Neno la Mungu linasema, Yesu akajibu akamwambia, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu.
Amen. Amina. Bwana asifiwe.
Amina.
Mtu asipozaliwa mara ya pili, manake tunaongea hapa tusingezaliwa upya. Bwana asifiwe. Kuzaliwa upya maana yake ni ile neema ya wokovu kuingia kwenye maisha yetu, tukafanywa upya. Bwana asifiwe. Tukafanywa upya, alafu tukayafumbia macho yale mambo ya zamani. Kwani ukikodoa macho hivi huyaoni? Si unayaona? Huyaoni? Ukitembea barabarani huyaoni? Tunayaona, lakini alichotufanyia huyu Roho Mtakatifu ni kutupa neema ya kufumba macho. Tunayafumbia macho yale mambo ya zamani, unaona, kabla ya neema ya wokovu kwenye maisha yetu yaliyokuwa yanatusumbua. Unaona, kabla ya kuokoka kuna mambo yalitukamata ufahamu, si ndio? Mengine yamekamata mioyo yetu, yaani moyo wako umekamatwa, eh? Sema ninakuona kama uko kwenye glasi. Ujinga tu ule. Kuna upendo wa aina, hata Mungu anayetupenda zaidi hajawahi kusema namna hiyo. Hapo unajifanya una upendo kuliko Mungu. Unaona? Yaani sipati usingizi. Unaona? Yaani sipati usingizi kabisa. Unaona? Sipati usingizi, upate usingizi wapi? Mtenda dhambi tu mkubwa wewe. Unaona? Dhambi tu inakusumbua. Sasa hayo mambo ndio yalikuwa yanatusumbua baada ya wokovu, baada ya neema ya wokovu kuingia kwetu, ndio tukapewa kuyafumbia nini? Macho. Tunapishana nayo, tunayaona kama hatuyaoni vile. Unaona? Kama hatuyaoni vile. Bwana asifiwe. Unayaona alafu unapishana nayo kama uyaoni. Sio unaendelea unayaona alafu unaendelea kuyakodolea macho kodo. Huko sisi tulishatoka, tumeshazaliwa mara ya pili. Bwana asifiwe. Tulishatolewa huko. Kwa hiyo Roho Mtakatifu asingekuwepo, nikwambie hiyo neema, wakati mwingine hiyo neema ulio nayo, hiyo neema hiyo. Nachelea tu kusema kwamba hiyo unaoichezea hiyo, najua huichezei. Hiyo neema hiyo usingeiona, usingeipata. Usingeipata kama sio Roho Mtakatifu. Ni neema jamani. Nyie tembeeni mitaani kule muone. Mimi mwenyewe nakaa hapa hapa, napokaa hapa ni barabara ya pili. Andiko lingine ni Mathayo 18:3, utasoma nyumbani. Ni hilo hilo. Luka 17:21 utasoma nyumbani. Petro wa kwanza 1:23 utasoma nyumbani. Kasome maandiko hayo nyumbani. Unaona? Nimesema haraka haraka